Kutosha, sio tu kwa ama niseme kama ambavyo amesema Bwana David, kwa sababu ya urembo utakaokuwepo, lakini kwa namna ambavyo tumejipanga, timu yetu iko imara kabisa, vijana wetu wako makini. Kuanzia mwezi wa tatu mwaka huu tumekuwa na vikao vya kila wiki vya kupanga namna gani tunaliendea tukio hili la kipekee. Kwa wote ambao watashiriki nasi kwa mwaka huu, kwa maana ya sponsors, wadau, serikali, kila mmoja wetu, ama kila mtu ama kila taasisi tutahakikisha tumeitendea haki ili pia kwa mwakani wengine waweze kujiunga na sisi. Kwa hivyo mimi sina mengi sana ya kusema, naomba niwaahidi tu burudani ya kutosha kwa wale ambao mtakuwa nyumbani na kwa wale ambao mtafika pale pia, kama ambavyo Bwana David amesema, tutakuwa tuna tukio kubwa tena Jumatano ijayo kama sikosei, tarehe 11, ambapo tutatangaza pamoja na mambo mengine ni aina ya burudani ambazo zitakuwepo siku hiyo, kwa maana ya performance, lakini pia namna gani unaweza kuja Mlimani City, aidha kwa tiketi utaipata wapi, kama unaalikwa ni kivipi unafika pale, lakini kwa wale watakaokuwa nyumbani pia ni nini wakitarajia. Kwa hiyo kwa leo kwa ufupi tu tunaomba tuwaambie kwamba tarehe 11 tutakutana tena kwa ajili ya kujua hivyo vitu vyote. Nawashukuruni sana.
Asante Bwana Isaya kama alivyo.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi Mr. Mniko, ndugu waandishi wa habari, wadau wengine, habari za mchana. Kama alivyoweza kutangulia mwenyekiti kuzungumza, yalikuwa mengi yanazungumzwa kuhusiana na Miss Tanzania, kwamba najua kulikuwa kuna kiu kubwa. Sasa kiu hii imeisha. Leo tunatangaza rasmi vitu vikuu viwili. Kwanza, mamisi wetu au warembo wetu wanaenda kuanza ile kambi yao rasmi kuanzia leo, na lingine kubwa ni kwamba kile kilele itakuwa ni siku ya tarehe 20 mwezi huu wa 5 pale Mlimani City. Kwa hiyo hilo ni kubwa zaidi, lakini kabla ya yote naomba niweze kutoa shukrani kwa ndugu zetu BASATA, tukijua kwamba wao ndio ambao wanatupa hivi wanatoa vibali, lakini vile vile nipende kutoa shukrani kwa event organizer wenyewe The Look, ambao waliweza kuja kwetu, tukakaa chini tukakubaliana kwamba tufanye kitu cha tofauti. Mimi naweza kusema, ndugu waandishi wa habari, kwamba Miss Tanzania 2022 ni ya kitofauti kikompea na zingine zote. Kwanza tukianza kwa warembo wenyewe, ni tofauti, warembo kweli kweli, nikimaanisha warembo ni warembo kweli kweli. Kwa hiyo naomba mwapigie pia makofi. Kama tunaweza kuwaona, hawa ndio top 20 finalists wa Miss Tanzania 2022. Lakini kwenye upande wa kwetu sisi kama official broadcaster kupitia channel yetu pendwa ya ST Bongo, kwa mara ya kwanza kuwahi kutokea Tanzania, unaenda kuona jinsi ya hawa mamisi wakiishi kwenye ile kambi yao. Kwa hiyo kwa siku zote hizo kuanzia tarehe 6 ambao ni kesho, kupitia channel ya ST Bongo saa 4 kamili usiku unakuwa unaweza kuona kila kitu ambacho wanakifanya kule, kwa sababu ndani ya ile kambi kama mwenyekiti alivyozungumza, kuna mambo mengi. Kuna challenge nyingi watazifanya, lakini kuna kujifunza, watakuwa wanajifunza, lakini vitu vyote zile kuna vinaenda kufanyika ndani ya kambi. Najua watu wako wengi walikuwa hawavioni, ilikuwa na miss. Kwa hiyo sisi tumeona kuanzia hii Miss Tanzania 2022 tukishirikiana na The Look kuleta kitu cha tofauti, ambao utofauti wake ni kwamba zile content zote ambazo zinapatikana ndani ya kambi ile utakuwa unaweza kuziona kupitia ST Bongo kila siku saa 4 kamili usiku. Lakini tujaishia hapo. Kwenye hizi challenge ambazo utakuwa unazifanya kule ndani kwenye jumba lenyewe au kwenye kambi yao, watakuwa wanaweza kupata wana earn hela au zawadi tofauti tofauti katika kila challenge ambao wanaifanya. Kwa hiyo viko vingi sana ambavyo wanaweza kubenefit kupitia hili, kwa sababu kikubwa ni kwamba wao wakiingia kule kambini, lakini bado kuna income ambao wanaweza kuipata kwa individual kutokana na vile vitu ambavyo wanaweza kuifanya. Kwa hiyo Miss Tanzania 2022 iko tofauti na lingine bila kusahau, kama Azama alivyosema, lakini nitapenda kuwarudia tena, tunapenda kushukuru wale wadhamini wetu, akiwepo wa kwanza naweza kumtaja Hugo Domingo, mwingine Clouds Media Group, It's All About Cards, Vicky Trend, Prima na Atisoko. Kwa hiyo hawa ni wadhamini wetu, tunashukuru sana sana kwa kutunga mkono. Lakini mimi la kuongeza, nimemtaja Hugo Domingo, nimemtaja kwa maana naomba niwaambie kwamba ile fainali ya tarehe 20 pale Mlimani City itakuwa ya tofauti, kwa sababu setup ambayo wamepanga kuifanya Hugo Domingo haijawahi kutokea Tanzania. Ndio mara ya kwanza setup itafanyika kwa Miss Tanzania 2022. Kwa hiyo setup ile itakuwa kwenye international level, na vile vile tujue au tukumbuke ya kwamba Miss siku zote anawakilisha utalii wetu. Kwa hiyo setup itakuwa imezingatia vitu hivyo vyote, lakini pia vile vile naomba niwatakie kila la heri mamisi wote, kwa sababu wanasema beauty with purpose. Yes, beauty with purpose. Kwa hiyo mimi naomba niwatakie kila la heri, lakini tutaenda kufanya press nyingine kubwa ya kutangaza zawadi ya mshindi tarehe 11 Mei. Lakini kwa ufupi tu, najua ndugu waandishi habari hamwezi kuniacha salama, mtataka kujua zawadi ya mshindi. Lakini kwa ufupi tu, zawadi ya mshindi itakuwa yenye thamani zaidi ya milioni 20. Asante sana.
Asante Bwana David.